Kwenye event ya Women in Music Tanzania nimekutana na APPY. By the way ameperform nyimbo takriban tatu na kuna moja kaperform ambayo ni mpya inaitwa Room. Ananiambia hiyo ndo release yetu mpya ijayo.
Kabisa kabisa.
Kali sana.
Nimeamua tu kuitease kama zawadi fulani kwa kitu ambacho kimefanyika leo, na ukizingatia tuko wanawake hapa kupeana nguvu, so niliona ni kitu special sana nitawafanyia. Yeah.
APPY, tulifanya interview na wewe miezi kama minne mitatu iliyopita, sio mingi sana, lakini huwezi amini, ukiangalia hicho kipindi mpaka sasa hivi mengi sana makubwa yametokea kwako.
Kabisa.
I'm telling you, kuanzia BET UK kuificha ngoma yako Watu Feki kwenye playlist zao, shows zimeongezeka, umefanya remix na ya Watu Feki na Stamina, mastaa kibao wana posti ngoma zako. Gigi ni shabiki yako mkubwa, nimeona Feza alikuwa na enjoy ngoma zako. Yani kipindi kifupi, lakini mambo makubwa yametokea. Hebu niambie kwanza kuhusiana na ile ya BET, ulijisikiaje kuona? Na actually kwa Tanzania sikumbuki nani amewahi kupata heshima kama hiyo.
Kwa kweli ilikuwa surprise kubwa. Unajua mimi kila kitu ambacho kinatokea kwenye safari yangu ya mziki, kinachoonyesha mafanikio kiukweli huwa nakaa sana sana nakumbuka tu nyuma nilikotoka, unajua. Kwamba leo no, I'm not crying.
Usilie leo lakini.
Hapana, hapana, sio wakati wa kulia leo, nina enjoy. Yeah. Umeona, huwa nakumbuka tu nyuma nilikotoka kwamba yani leo mama mboga mboga leo mimi nakuwa pale. Namshukuru Mungu kabisa kwa kweli ilikuwa ni kitu kizuri na kikubwa, na nashukuru tu kwa kweli timu yangu ikiongozwa na my producer Ibra Jako, ni watu ambao wananisupport, wewe pia my brother. Yeah. Kwa hiyo niseme ni kitu kikubwa sana kilitokea kwa kweli ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, unajua, na licha ya hivyo huwa naota kwenda mbali zaidi ya hapo. Umeona? Kwa hiyo ni kama ndoto inakuwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Shows zinaita sasa hivi, naona kabisa kwamba kile ambacho ulikuwa nakiota, ambao kama msanii yoyote ambaye ameanza kurekodi anatamani, kimeanza kutokea. But naamini kwamba kuna mengi makubwa unayaota yafanyike na vile vile yatakuja, lakini kwa hiki kidogo ambacho umekipata so far, shows mbili tatu, umeongea kuhusiana na Chino alikupa show, unaonaje?
Kwa kweli naona najisikia vizuri kwa sababu nimeanza ku make money kupitia muziki sasa hivi, umeona. Tofauti na kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya tu, huoni matunda muda mwingine, na kuna wakati mpaka nawaza hivi ningekataga tamaa leo. Yeah, kwa sababu ukiona kama brother Chino ni mtu ambaye anakurecognize, anaona unaweza kufanya hii na mimi njoo ufanye hivyo, unaanza kupewa ma deals kama hivyo, na kwa kweli nafurahi sana na najisikia vizuri na naona nafurahi kuwa part ya kuwa kwenye sanaa. Yeah.
Sio kila msanii ana bahati ya kuwashika wanamuziki wenzake wakawa mashabiki. Nimeona kwamba wanamuziki wengi ni mashabiki wa nyimbo zako. Unajisikiaje hiyo?
Kwa kweli najisikia vizuri sana na niseme tu namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Sio rahisi, lakini kikubwa napata moyo wa kuendelea kupambana zaidi. Umeona, inanitia moyo sana kwa sababu mimi karibu wasanii wengi ambao unawaona ni mashabiki zangu, ni mimi pia ni shabiki yao. Kwa hiyo ukiona shabiki yako anakushabikia, da, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru pia sana sana.
Ulijisikiaje Stamina kuwa na utayari wa kupiga verse yake kwenye Watu Feki?
Mshindi.
Oh, Mshindi. Yeah.
Kiukweli ilikuwa kitu kikubwa kwa sababu pia Stamina ni kati ya mabrother ambao nawakubali, napenda kazi zao na ana uwezo mkubwa sana sana. Miaka mingi, kumbuka ame stand kwenye game miaka mingi sana. Kwa hiyo alivyoni check tena ilikuwa kwa DM, akasema anataka hiyo nyimbo ameipenda na ni kati ya nyimbo zake pendwa. Kwa hiyo anatamani kuweka verse. Kwa kweli mimi ni nani nimkatalie? Cha kwanza nilishangaa ile DM nikasema hey, huyu ni yeye ama ni fake account?
Uzuri ni verified, ukaamini.
Umeona, nikaamini. Kwa hiyo yeah, na yeye akanitafuta na alinionyesha ushirikiano mzuri sana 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 sana. Na pia ni kati ya mabrother ambao wako very kind. Yeah.
Well, nyimbo zako karibu zote nazipenda, lakini nikiweka ranking sasa hivi ya wimbo upi ambao kwangu ni bora sasa hivi, Mshindi imechukua, kwa sababu kwanza nikiusikilizaga huwa nakuwa very emotional, kwa sababu una melody kali, maneno makali, lakini pia unaelezea struggles ambazo sisi tuliozaliwa familia za kawaida tunazopitia mpaka kuja kufika kwenye level hiyo. Mapokezi ya Mshindi yamekuwaje?
Kiukweli yamekuwa makubwa, umeelewa? Yamekuwa makubwa sana. Unajua kila nyimbo ina namna ya uendaji wake, lakini kitu kinaitwa message huwa kinaishi. Umeona? Ni sawa na mfano nilivyotoa, I mean, nilikuwa Mr. Hater. Mr. Hater nilikuwa nikiangalia sema, mbona ni kama nyimbo ambayo yani haijaenda, yani kama haijaenda sana. Lakini kuna watu nilikuwa nikikutana nasema okay, kuna playlist nilikuwa nikikutana nazo nasema hey, kwa kila nyimbo inafanya vizuri kwa upande wake, na sana sana mitaani Mshindi inafanya vizuri sana. Sana sana sana. Kwa kweli nashukuru support ya Watanzania ni kubwa, na kikubwa tu mimi niko hapa ndio, lakini ile nyimbo ni kati ya nyimbo ambazo zinanikumbusha pia mimi ni nani. Umeona, yeah, na sisi ni washindi, unaona tunapambana, tunatoka huko tunakotoka, lakini ili tuje tufike hapa tulipo ama tufike zaidi ya hapa tulipo. Umeona?
Kwenye Mshindi nadhani nimepata fursa ya kuongea na wewe leo, ni kama shabiki wa hiyo ngoma, nataka nijue ile sauti ya kiume inayopiga back vocals na ya nani?
Ni ya Jaco.
I see.
Kabisa.
Iwe jamaa noma sana.
Unajua yani Jaco ni yani yuko very very talented. Yani kati ya watu ambao wana vipaji, yule jamaa Mungu amembariki sana. Anaweza kuimba, anaweza kuandika, anaweza na kwenye sauti nyingi yeye huwa anani coach. Umeona? Kwamba no, hizo harmony hazifai, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo baadaye mnatoa kitu kizuri. Na yeah, napenda sana sauti zake pia zikikaa kwenye, kwa sababu mimi ni mwanamke, yeye akiweka kuna kitu cha tofauti. Si umeona mpaka wewe umenotice.
Yeah. Tamu sana.
Asante sana.
Shara sana kwa Jaco mzee, hatari sana, kazi nzuri na jinsi ambavyo unajua Jaco amekutengenezea identity yako.
Sana.
Una mziki wako fulani hivi ambao sidhani kama kuna mwingine anaweza akaufanya kama wewe. Kwa hiyo mimi nawaombea ile unity yenu iendelee kufanya vizuri na mfike mbali zaidi. Naamini kabisa, by the way umetajwa kwenye tuzo ya ulitaja zimetoka. Sijui nani ameshinda, but ile kuwa nominee tu ni kubwa, tuzo za AEA USA.
Sana.
Maana yake ni kwamba kuna nominations nyingi zitakuja mbele ya safari.
Yeah.
Cha mwisho ambacho ungependa kuambia mashabiki wako leo nini?
Kwa kweli nawapenda sana na nashukuru tu kwa support ambayo mmekuwa na mimi bega kwa bega tangu nilivyoanza safari yangu ya muziki. Na ni promise tu kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa kweli. Yeah, tuombeane tu uzima kwa sababu nina vitu vingi ambavyo natamani mashabiki zangu wavisikie. Kwa hiyo waniombee uzima sana sana, na mimi nawapenda sana.
Asante na kila laheri. Mimi nitaendelea kuwa shabiki yako, naamini hautoniangusha.
Shukrani. Kabisa, shukrani.
Tunasubiria Room by the way, ambayo ameionjesha leo kwenye event hii hapa. Ni kali sana, naamini kwamba utaipenda pia. APPY, kila laheri. Imekuwa wakati mzuri kuonana nawe tena leo.
Mi pia.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.